Pigie Bwana Yesu makofi ya juu mazuri, shangwe na vigelegele. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba jioni ya leo, e Baba pokea sifa. E Baba zuhura ya leo, e Baba pokea sifa. E Baba ibada ya leo, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Haleluya. Nataka uinue mikono yako anaposimama kuleta neno lako. Tunatangaza uwepo wako na nguvu zako. Mtumie tena Bwana, mpe neema mpya, mpe nguvu mpya, mpake mafuta mabichi katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Bwana, anapokuwa baraka kwa watu wako, sifa na utukufu tunakurudishia. Lolote lililo kinyume na ibada ya jioni ya leo, tunashika mateka, tunabomoa kila madhabahu ya giza yanayonena kinyume na ibada hii, kinyume na yote ambayo ameingia katika ibada ya leo. Tunatangaza wapende wasipende, lazima watu wa Mungu wakabarikiwe. Kila hali iliyotuzinda Baba tunaiachilia leo katika jina la Yesu, maana kuna suluhisho linapatikana popote ulienda. Yesu, ulitenda mema, tenda mema hata katika jioni ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa wale wamefika na hata waliomo njiani kuingia, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, na mtu wa Mungu sema amen.
Asifiwe. Bado kuketi tukisoma neno la Mungu, bado kuketi. Sasa ninyi kusati Kikongolizi kimewashinda kabisa.
Kabla tuketi.
Hesabu, kitabu ya Hesabu.
Na akaishi tena. Kwa hiyo Musa akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote aliyeumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi.
Amen. Tunaketi tukichapa makofi kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa leo, kwa neema ametujalia. Najua sio rahisi kisauti, lakini Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Niko naongea kwamba ile utashika unaishika, na ile inakupita unaiache naenda. So maneno yote huwezi ukayashika, na zaidi hivyo lugha ya kwangu na kwako haviko sawasawa. Kuna yale utashika na ile utashika itakubariki tu na itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo ya wiki mzima inasema baada ya jangwa ipo Kanana. Yaani Jumapili tunaongea kuhusu Kanana kwa wale wamefika. Haleluya. Tumeongea mengi kuanza Jumanne hapo hadi leo. Nimeongea kwamba jangwa ni mapito unayoyapitia, lakini si makao. Jangwa ni matatizo unakutana nayo, ila uelewe kwamba ni ya muda, ni mgeni. Mgeni anaweza ingia hata angelikaa mwaka moja, muda wake tafika, anaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa mgeni asiache unakuwa mwembamba, mgeni asikuime raha. Mgeni ni mgeni. Bwana asifiwe. Hata angelikuwa na tabia ipi, muda itafika anaondoka. Aondoke kwa uzuri, aondoke kwa ubaya, ataondoka. Bwana asifiwe. Tumesoma ya kwamba Israeli wakafika jangwani. Hii jangwa ilikuwa mbaya, maana ilikuwa jangwa ya nyoka, tena nyoka za moto. Andiko limesema Israeli wakanungunika juu ya Mungu na Musa. Bwana asifiwe. Waliponungunika juu ya Mungu na Musa, Biblia imesema kwamba wakamwambia Musa, hii chakula inatuchosha. Chakula gani? Mana. Walikuwa wanakula mana jangwani muda wa miaka 40. Haleluya. Mungu anikumbuke na anibariki kwa hii sauti. Najua muda natamani kupanda, sauti na nirudisha. Bwana asifiwe. Japo nilitamani nihubiri dakika 30, baada ya hapo tunaomba. Sasa limesema wakanungunika juu ya Musa na Mungu. Kwa nini walinungunika? Sababu ya chakula. Tamaa imewaingilia. Walipoambia Musa, akamwambia tumechoka na hii chakula, afadhali tungelibakia Misri. Haleluya. Musa akalilia Mungu, kaambia Mungu, taifa wanalia mkate. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, hawa watu wanalia kwa nini? Watulie kimya, najua kile ndafanya. Haleluya. Wakalia, hawapate chakula, hawapate majani, hawapate mkate na hawapate maji. Musa akalia mbele za Mungu. Mungu akamwambia, hawa watu kwa sababu ya manunguniko watapata shida. Nyoka zikaanza kuwauma ndani ya jangwa. Japokuwa haingeliwauma, lakini sababu ya manunguniko, andiko limesema nyoka zikawauma. Zilipowauma, Musa akalilia Mungu akamwambia, kwa nini watu wafe na nyoka za jangwani? Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba, atakayeitazama hatakufa, atapona. Bwana asifiwe. Musa akatengeneza nyoka ya shaba. Natangaza kwamba kile kinachokuma jangwani hakitakuzuru. Kuna nyoka ya shaba iliyotengenezwa, naye ni Yesu Kristo. Ukimtazama shida zinakwisha. Ukimtazama nyoka hawakuumi, wala wachawi hawakupati, wala umaskini haukupati, kwa sababu alichukua laana.
Nyoka ya shaba naye ni Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Hiyo muda aliyeinuliwa ni nyoka. Nilitangaza kwamba Mungu akitaka kukuponya hakuna kile aweza akafanye na unapona. Akitaka kukubariki anaweza fanya lolote na unabarikiwa. Kinachohitajika, tazama nyoka ya shaba ambaye ameinuliwa, naye ni Yesu Kristo. Ukimtazama msalabani unapona na maradhi yaliyokushika. Bwana sifiwe sana. Usibabaike, yani usitishwe, ingawa hali yote umeutazama msalaba. Usimtazame mchungaji, mchungaji naye anamtazamia msalaba. Usitazamie mchungaji mwingine, naye anatazama ni msalaba. Tunahitajika sote tutazame msalaba, yani Yesu Kristo ambaye yuko kwenye msalaba. Kwa kuwa yake hapo sisi ni baraka, kwa maana andiko limesema amelaaniwa yeyote anayekufa kifo ya msalaba. Bwana sifiwe. Yesu akachukua laana ili kwamba usiwe mlaaniwa. Ndiyo maana shida yako isikuoneshe kwamba wewe ulilaaniwaka. Haleluya, haleluya. Shida isikuogopeshe. Elewa kwamba inapoinuka, ambia shida, tazama tayari Yesu amechukua laana, mimi si mlaaniwa tena, maana mimi ni ndani ya Yesu na Yesu ni ndani mwangu. Laana imeshia msalabani, hasa mimi ni mbarikiwa. Unapoyakiri na Mungu anayafanya. Mtu aliona msalaba akabakia, ingalao jangwa ya muda, Mungu anaponya. Bwana sifiwe. Nyoka zikawauma, na ndivyo Mungu na akatengeneza nyoka. Natangaza hivi na nilikwambia, dawa ya kiroho ni kiroho yengine. Magonjwa ya kiroho dawa yake ni kiroho. Magonjwa ya kushika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho ina usuluhisho kwa tatizo yako. Wewe ingia kwa ulimwengu wa roho, mambo mengine Bwana atasimama. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Mtu yeyote ambaye aliingia ndani ya jangwa akitazama hii nyoka alipona. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hata na mimi niko miongoni mwa waliokuwa ndani ya jangwa, lakini baada ya kutazama msalaba, mahali ambapo nyoka ambayo imetundikwa hapo iliposimama ikavikwa aibu, ili kwamba aibu yangu iondoke. Nilipotazama aibu ikatoka. Acha Mungu akuondolee aibu yako kwa jioni ya leo. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko limesema kitabu ya Marko sura 5 hapo na ni fungu la 5 mlango wake ukianza hapo, andiko limesema Yesu akafika mji wa Wagerasi akahubiri habari njema. Alipohubiri habari njema akakutana na mtu mmoja ameshikwa na mapepo, ndiyo maisha yake. Andiko linashuhudia kwamba huyu mtu walikuwa wamechoka na kumfunga minyororo, kwa maana walikuwa wakimfunga minyororo mwenyewe anakata. Ikafika kiwango wameshindwa, wamekosa mnyororo ya kumfunga zaidi, wakamwacha akabakia hivyo. Yesu alipokuja kwa mahubiri akamwona. Andiko limesema, nafikiri mstari wa 8 hapo, andiko limesema kwamba alipoona Yesu akakimbia haraka kwa Yesu akamwabudu, yani akashuka. Alipomwabudu akamwambia, mwana wa Mungu, nina nini nawe? Usinitese, lakini uniruhusu niingie Ikiwa anasikia ombi ya pepo, kwa nini asisikie ombi yako? Bwana asifiwe. Aliposikia ombi ya pepo, kwa sababu moja, pepo ilimwendea Yesu. Jambo la pili, pepo ikaabudu. Matatizo uko hapa ila haujui kuabudu. Umemwendea Yesu ila kuabudu haujue. Hitaji yako haitajibiwa usipojifunza kuabudu Yesu. Katika kuabudu minyororo inafunguliwa. Katika kuabudu majibu yanaonekana. Katika kuabudu uponyaji unaonekana. Katika kuabudu baraka zinashuka. Natangaza jioni hii, utakapojua kuabudu Kristo, atafungue maisha yako, mahitaji yako, baraka zako, uchumi yako, afya yako, kizazi chako kibarikiwe. Mtu mmoja aseme amina nzuri. Haleluya. Shetani alielewa ama secret ambayo ujasiri ambayo iko katika kuabudu. Muda utakapoelewa hauna ya kuringa, umeumbwa kuabudu. Hautaangalia suti unavaa, utaona vile ulivyo, utajiachia Mungu. Ndivyo Daudi alipoelewa, akacheza, akaabudu hadi nguo zikaanguka. Alielewa. Mke wake akamwambia, wewe una kichaa, kwa nini ucheze mfalme ambaye mzima ukacheza hata nguo zikaanguka? Daudi akamwambia, mimi ni nani kusudi Mungu aondolee baba yako ufalme, mimi anipatie? Unazidi waliokufa nini? Bwana asifiwe. Wanafikiri wale ambao wameaga hawakukuwa wazuri kama wewe, hawakukuwa warembo, walikuwa watu wanapumua, lakini kwa saa hizi unawashinda zamani, unawapita zamani. Haijalishi alikuwa tajiri, wewe ambao uko mzima unampita zamani kwa leo. Bwana asifiwe. Jua kuabudu. Usipojua siri ya kuabudu, hauende mahali. Haleluya. Muda mwingine wakitangaza tuabudu ama tucheze kwa ajili ya Yesu, usione utajiri wako, usione vile ulivyo. Mambo ya uchumba ni nje. Hapa hakuna mambo ya mabibi na mabwana, hakuna mambo ya wachumba, hakuna mambo ya mapenzi. Mapenzi ni kwa mtu mmoja, naye ni Kristo. Ndiye alitupenda akatununua kwa bei kali, damu isiyokuwa na lawama, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Ni damu ya Yesu alimwanga kwa ajili yangu na wewe, ili kwamba tukubaliwe, tukaitwe wana wa Mungu na tuonekane kuwa bibi harusi ambaye ameandaliwa, asiyekuwa na tatizo yoyote. Bwana asifiwe. Bikira safi. Kanisa hatuna mawili. Sikiliza nikwambie, tunapoabudu ni alama ya kuambia Mungu tuko tumekubali kwamba kuishi kwetu ni wewe. Tunapoabudu tunamwambia asante bila we kuongea. Haleluya. Hakuna jambo mubaya maisha uwe na mtu. Haleluya. Dunia imebadilika, sio hiyo ya jana ndio ya leo. Ya leo tafuta na mimi nitafute. Mpangilio iongee. Tunaweza panga, Mungu akujalie uwe unashughulika na chakula na mimi nashughulika na miradi mikubwa. Bwana asifiwe. Ama unashughulika na miradi mikubwa na mimi nashughulika na chakula. Baada ya hapo, ikiwa hauwezi lolote, ukipewa hata shilingi Sema asante, maana andiko limesema aliye mwaminifu kwa machache ndiye atakuwa mwaminifu kwa mengi. Kila mtu anahitajika, unapopokea uongee asante. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo, haujui kumwambia Mungu asante. Maabudu yako ni ishara ya kumwambia nashukuru kwa kunipa pumzi, nashukuru kwa kunihifadhi hai, nashukuru kwa jinsi niko kwa leo. Haleluya. Daudi akasifu Mungu. Andiko limesema katika Israeli mke wake ndiye hakuzaa ndani ya Israeli. Kwa sababu ya nini? Huyu alimcheka Daudi alipokuwa akicheza na nguo zikaanguka. Daudi akamwambia, hata kama uniheshimu, watu wananiheshimu kwa sababu haiko vazi ndilo linafaa kwa mfalme, lakini aliyenifaa mfalme anafunika aibu ambao watu wangeona hawataiona. Natangaza, ukiabudu Mungu afunike aibu yako. Haleluya. Yesu akasikia maombi ya pepo, pepo zikamwambia turuhusu tuingie nguruwe. Yesu akamwambia sio shida, ingieni ndani ya nguruwe. Andiko limesema nguruwe zilikuwa 2000. Hizi zikashuka kwenye mlima zikakimbia hadi bahari. Watu wa mji ama waliokuwa wanachunga nguruwe wakakimbia mjini, wakaambia wenyeji kile kimewapata. Wenyeji wakakuja wakatazama, wakakuta ni kweli, wakaanza vita na Yesu. Wakakutana aliyeponyeshwa na pepo anaketi na akili yake timamu, anafikiri vizuri, alikuwa havai nguo, tayari ameshavaa nguo. Watu hawakufurahi. Haleluya. Wakapiga vita na Yesu, wakamwambia ondoka. Kuna watu wanapiga kanisa hii ama mchungaji vita kwa sababu ya kuponyeshwa kwako. Bwana sifiwe. Alipokuombea ukaponyeshewa, ukafunguliwa, vita ikaanza na yeye. Sasa wewe utaelewa, ulimwengu wa giza ukaelewa. Bwana sifiwe. Kwa nini? Kwa sababu taratibu zao hawakutaka ufunguliwe, hawakutaka upone, hawakutaka ubarikiwe, hawakutaka ufanikiwe. Walipoona umefanyikiwa na walifikiria ukufe, wakawa na vita na aliyekuhudumia. Bwana sifiwe. Ndio sababu jana nikakwambia kwamba uwe kuombea mchungaji wako, sababu vita vyako viko juu yake. Haleluya. Wakapigana na Yesu, wakamwambia tuondokee. Yesu alikuwa pale, akaachana nao, akaenda. Inamaanisha wakikukataa kwa hii mji, wewe usigangane, achana nao, uende mahali pengine. Mtu wa neema hawapiganake naye, popote anaendaka anaotaka. Bwana sifiwe, haleluya. Wewe usipigane na watu. Ukipigana na watu inamaanisha kwamba na wewe ni Haleluya. Kwa nini huyu mke wa kwanza akiwa anajijua, anajuaka hata kule bazale micho nilizalaka wa kwanza, mwenye tarisi ni mwenye nilizala. Hata wakufukuze, mwenye ulizala kirisi atakurudisha. Haunielewe?
Yaani mwenye ulizaa kihalisi, hata kama ulifukuzwa atakurudisha tu na utarithi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuzala ndio kuzaa. Mtaelewa Kikongo leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu, usiamini. Bwana asifiwe. Naambiaka watu, maisha yako haiko mikono ya ule baba. Maisha yako iko mikono ya Mungu. Kuna muda anaweza kutesa, anakusumbua, na japo hiyo anabarikiwa kupitia nyota yako. Muda mnaachana, anaamua kukuacha. Mahali utaenda ukiwa umeshiamini, utaota, utabarikiwa, utauza shamba. Muda mwingine kule anaishiwa, akishaishiwa anarudia akiwa iko natembea kwa magoti.
Kuuza Kikongo ni kununua. Ukisikia kuuza inamaanisha kununua.
Bwana Yesu asifiwe. Unipe nafasi niketi hapa, itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, na andiko limesema Mungu ni mwenye haki. Haki ya mwenye haki inamrudilia katu. Ikiwa mume anaweza kuacha na huna kosa, haki yako itakurudia, wapende wasipopenda. Mwishowe utarudia na haki yako. Haleluya. Kia mubaya usipigane na mtu. Kuna muda mwingine amekukimbia ili msichangie problem, tatizo zake. Bwana asifiwe. Huwezi ukaelewa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu haieleweki isipokuwa Mungu mwenyewe kukuelewesha. Bwana asifiwe. Watu wakashangaa, wakamfukuza Yesu, wakamkimbiza. Yesu akaenda akasema, sio shida, naenda mahali wamekukataa, wende mahali wamekubaliwa. Jamii zikiwakataa, kuja kwa Yesu ambaye akatalake mtu. Nikakwambia kwamba kanisa ni jamii kubwa la kutunza watu ambao wamekataliwa. Tatizo umekataliwa kwa jamii na kanisani hauko, na kwa Yesu hauko, ndio nabakia tu kubakia ukifikiria kwamba ni sawa sawa, japo tatizo limeingia. Haleluya. Yesu akaenda mahali pengine, andiko limesema akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, pakaja na mwanamke mmoja anatokwa damu miaka 12. Andiko limesema ameteseka kutafuta uponyaji, amekosa. Aliposikia habari ya Yesu akasema, nitakwenda mahali alipo, sina haja aniombee, sina haja anijue. Tayari tatizo ni kwamba sheria ilikuwa imewekwa, mwanamke ambaye anatokwa damu isiyokuwa kawaida hana sababu ya kusogelea watu. Alikuwa mnajisi na kila kitu anagusa kinanajisiwa, na yote atamsalimia hana ruhusa kuingia katikati ya watu. Andiko limesema kama huyu mama Haleluya. Baada akaenda akasema, nimeteswa muda mrefu, habari za huyu Yesu, ikiwa sheria imewekwa, laiti yeye ni zaidi ya sheria, nitaenda niguse vazi nikapata nafasi, ikiwa nimejaliwa nafasi niguse tu vazi lake nitapona. Haleluya. Somo yangu kubwa haiko imani, ni kumwendea Yesu. Haleluya. Akakamata, akachukua hatua, akaenda kwa Yesu. Alipofika, andiko limesema kukawa na watu wanamzunguka, akajipenya ndani. Alipojipenya akapata nafasi ya kugusa tu vazi la Yesu. Alipogusa, andiko limesema kisima ya damu kikakauka kwa kugusa tu. Haleluya! Mtu mmoja agusa Yesu na hapo shida yako ishe. Ukimgusa kuna utofauti ya kugusa na kupapasa. Haleluya! Wengi wameingia kanisani kwa kupapasa Yesu. Leo anasimama, kesho anaanguka. Leo anaingia, kesho hayuko na papasa. Bwana asifiwe. Unaweza kuja hapa kwa mikutano, ikiwa hawakuwekea mkono, hutaamini kama umepona. Wewe ulikuja kupapasa. Bwana asifiwe. Imani iliyokuleta haiko kuguswa. Imani ni kukiri kile watakiri juu yako, na unaamini kwamba ndani ya mkutano nimepokea, nimefika kanisani, shida yangu imekubaliwa. Hiyo ndio kugusa Yesu. Kupapasa ni ile uko nafikiria kabla hawajakutabiria, hawajakugusa, waweke na miguu, haujaamini. Sema na rafiki yako, acha kupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alipogusa, andiko limesema kisima ya damu ikaishi. Alikuwa ameumwa na nyoka. Bwana asifiwe. Nyoka iliyomuuma ni ya kumwondolea damu kila siku na kila saa bila kukoma. Alikuwa najisi muda wa miaka 12, damu yake ilikuwa haina muda. Hadi yeye peke akajitenga, akisimama hapa katikati ya watu, kila mtu anajua huyu mama mambo yameharibika. Hadi yeye peke akajiona hana sababu ya kuingia katikati ya watu, sababu na mtoto atamuona na yeyote atamwelewa. Hiyo siku akasema, hapana, nahitaji waone aibu yangu, lakini iwe mara ya mwisho. Bwana asifiwe. Waliona aibu yako jana hawataiona tena. Haleluya, hawataona tena. Hii wiki ni kwa ajili yako. Siku ya leo, jioni ya leo ni kwa ajili yako. Aibu yako haitaonekana tena. Aliyeamini aseme amina. Bwana asifiwe. Akaenda, alipogusa aibu ikaishi. Yesu akasikia, akasema, nasikia, nahisi kuna mtu ambaye amenigusa. Bwana asifiwe. Watu wakamuuliza, nafikiri ni Petro, sababu Petro alikuwa shujaa kwa maswali. Akamwambia, Baba, Na woga kwa sababu alijua sheria. Haleluya. Sheria iliongelea hivi: huyu ambaye ni najisi akigusa watu kwa utashi wake, apigwe mawe, atupiwe mawe, afe kwa mawe. Bwana asifiwe. Natangaza kwa Yesu, beba alienda kwa Yesu abakufake, hata kama ni laana ya kizalikio haiwake mtu alienda kwa Yesu, hata kama matatizo vipi, mtu akufake na ameenda kwa Yesu. Yesu alikufa kwa ajili yako, hautakufa tena. Uende kwa Yesu, iwe asubuhi iwe jioni, uende kwa Yesu. Utakapoenda Bwana atakuendea. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana Petro akamwona Yesu sio kwa ya kawaida, kamwambia kama ni wewe niruhusu nikufuate kwa maji. Yesu akamwambia Petro, umetoka mkawaida kuja. Petro ametoka mkawaida akatembea juu ya maji, akafikiri iko natembea kwenye udongo. Mwanadamu ni mwanadamu, yaani binadamu ni binadamu, ana udhaifu. Aliposonga mita 5 akatoka akarudia tena mkawaida, akafikiri hii si ni bahari, mimi si binadamu. Wapi uliona binadamu akatembea kwenye maji isipokuwa ni kizimu? Aliporudia mkawaida, andiko limesema akaanza kuzama. Alipoanza kushuka tena akatoka mkawaida, akamlalamikia Yesu, Yesu, nafa, nakufa, naangamia. Yesu akamwambia wewe mwenye imani ndogo. Haleluya, haleluya. Akamwambia njoo Petro. Yesu akamwokoa. Bwana asifiwe. Yesu akuokoe matatizo yako, udhaifu yako, akushike mkono matatizo yako, akuongoze, asikuache kuangamia. Wewe lalamikia. Petro akasema hata kama nilikuwa njiani niko nakuja kwako, lakini nimekutana na jangwa, Baba niokoe. Alipolalamika Bwana akamwokoa. Utalalamika leo kwa ajili ya Yesu na ataokoa maisha yako. Mahali waliweka kizuizo, Bwana ataondosha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akawa anahofia maisha yake, akasema huyu mwanaume amejua, na hivi amejua hapa kifo kimefika. Yesu anaangalia, Yesu yuko kuangalia, mama mwenyewe akajitambua, akakuja akamwambia, Baba, aliyekugusa isiyokuwa ya kawaida ni mimi. Nimekuwa jangwani muda mrefu, miaka 12, lakini niliamini kwamba leo ndio siku yangu ya jangwa kuisha. Nikaja kwako, leo ni siku yangu ya kuingia Kanaani. Hasa matatizo yangu ndio nimeleta mimi, nimekugusa maana nilikuwa na shida katika jangwa, na nimejua kwako hakuna jangwa. Yeyote alikuja kwako alikuwa haiko tena jangwani. Ndio maana nimeona sitakufia jangwani, inabidi niende nifie Kanaani. Kanaani ni jibu ya mahitaji yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuokoa, uende usipate tena na tatizo. Bwana asifiwe. Anatangaza kwa Yesu watu hawakufake, hata kama alikuja vipi, hautakufa na ile magonjwa, hautakufa na ile ukosefu, hautakufa na uko na kodi nyumba. Sharti umekuja kwa Yesu ukuse maisha.
Yake, gusa vazi lake, hadi mpaka naye aone umemgusa, isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Mama akapona. Waliosubiri atupiwe mawe wakafedheheshwa. Adui yako afedheheshwe leo. Bwana asifiwe. Waliomuona ameuza kila kitu kwa kutafuta uponyaji, wakaona ni mzima. Bwana asifiwe. Yesu hatakuomba chochote cha kupona, yatosha. Ingia kwake sio kwa kawaida, na ndipo utaona heshima za Bwana. Bwana asifiwe. Mungu asipokuponya hakuna kukuponya. Shangazi hatakuponya, mjomba hatakuponya, baba mzazi hana chochote kwa maisha yako. Sikiliza nikwambie, wengi wazazi wamesomesha, wamewaweka shule, wakamaliza shule na pesa zote za nyumbani, lakini mwisho hawakukuwa watu wa kufaa, wakawa watu walevi ambao hawafai kwa jamii. Haleluya. Ikimaanisha maisha inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hali uko nayo ni Mungu amekuweka vile, na kesho utakuwa ni Mungu. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu, na jangwa litakuwa limekwisha. Isaya 40, tunamalizia hapo. Isaya 40 mlango wake wa 29 hadi 31. Mmoja asome.
Maandiko yanasema Isaya mlango wa 40 mstari wa 29. Huwapa nguvu waliolegea,
Rudia tena vizuri.
huwapa nguvu waliolegea, waliolegea,
Huwapa nguvu waliofanya, waliolegea. Mungu huwapa nguvu,
na huongeza nguvu za wadhaifu.
Na nguvu za wadhaifu zinaongezewa.
Hata vijana huchoka na kulegea,
Vijana wamechoka, wamelegea,
nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka.
Na vijana wanaume wamejikwaa na kuanguka.
Bali wale wamtumainio Bwana
Bali wale wamtumainiao Bwana
atafanya upya nguvu zao,
watapata nguvu mpya,
watapaa juu kwa mabawa kama
watapaa juu kwa mabawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga haraka, hakuna kuchoka. Mtu akiendea Yesu hana kuchoka. Ukiendea msalaba hakuna kuchoka. Ukiwa njiani kwenda Kanaani hakuna kuchoka. Ukiwa unatafuta baraka zako hakuna kuchoka. Hatutachoka kabla hatujaona mpaka tunapokea nguvu mpya. Andiko limesema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai na wala hawatachoka. Haleluya, haleluya. Natangaza Mungu akujaze nguvu mpya, usiwe na kuchoka. Mahali ulitarajiwa kuchoka, upate nguvu mpya na kuendelea. Andiko limesema wataruka kama tai. Bwana asifiwe. Yaani tai inaruka zaidi ya ndege zote. Haleluya. Simama tuombe Mungu. Usiishie njiani, usiishie mjangwa, uende hadi Kanaani, mahali ambapo umengojelewa. Baraka zako zimeandaliwa, zinakungojea. Ikiwa watu walifikiria ndiyo mwisho wako, Bwana akutie nguvu na Bwana asimame na wewe. Karibu kwa wimbo kwa wana waimbaji.
Inua mikono yako tukumwabudu Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, Nani kama wewe Baba? Unastahili. Bwana, unastahili kupewa utukufu, unastahili wewe Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe Baba? Unastahili Baba. Bwana wa mabwana, unastahili Baba, unastahili Yahweh, unastahili Baba. Nani kama wewe? Unastahili Baba, unastahili Yahweh, unastahili. Nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka mapenzi yako Bwana, nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka maishani mwangu Baba, baada ya huduma yangu, mapenzi yako Baba, nataka, nataka mapenzi yako Baba, mapenzi yako Baba, nataka mapenzi yako Daddy, nataka, nataka mapenzi yako Bwana, nataka mapenzi yako Bwana kwenye maisha yangu, mapenzi yako Baba, nataka, nataka, nimekungoja Baba, nimekungoja Yahweh, mapenzi yako Baba.
Funga macho yako, inua mikono yako juu. Tunamkaribisha Baba Reverend Kasisi kwa kutuongoza kwa maombi, akituombea Mungu. Karibu.
Shakata baba bosekete. Inua mikono yako, funga macho yako.
Wakati ambao ni mzuri jioni ya leo, kamwambie Mungu, nimekuja kukugusa, sirudi na shida yangu, chochote kimenisumbua ndani yangu, kwa sababu ninakugusa, wacha kiniondokee. Mapepo yalikugusa, maisha yako haikubaki the same again. Mwambie Bwana jioni ya leo, utakaponigusa chochote kutoka ufalme wa giza, chochote kutoka madhabahu ya kimapepo, lazima kitatafuta mahali pa kutorokea katika jina la Yesu. Ni wewe umaanishe ndani yako, useme nimechoka, enough is enough. La kabalala sheketelele. Inua tu sauti yako, ambia Roho Mtakatifu, chukua usukani ndani yangu sasa. Chochote kilicho ndani yangu kisichotokana na wewe kinaenda kuniondokea, kinaenda kuniachilia katika jina la Yesu. Kila masumbufu, kila mahangaiko, enough is enough. Nimegonjeka ya kutosha, nimeteswa ya kutosha. Katika jioni ya leo, Baba niguze, Baba niguze, Baba nibadilishe maisha yangu ikawe na utofauti katika jina la Yesu. Kila mmoja paza sauti yako, lilie Bwana, mwitie Bwana jina lake jioni hii, mwambie sitoki usiponigusa, sitoki usiponitembelea, sitoki usiponibadilisha, sitoki usiponikomboa. Lakasakatalabayanda lakalalala sheketelelele shakatakabayanda lamaseketelelele shakalalala shakatakabayanda. Baba, fungua mbingu, fungua mbingu Jehova, jioni ya leo tunatangaza nguvu zako na zikashuke. Tunaalika uwepo wako, shuka na utende kwa mapenzi yako. Ponya mtu jioni ya leo, fungua mtu jioni ya leo, komboa mtu jioni ya leo. Chochote kilicho ndani ya miili yao kinaowaletea mateso, kinaowaletea mahangaiko, wacha kikawaondokee. Minyororo ya kila aina ianze kukatika katika jina la Yesu. Lakabababusheketelelele.
Katika
Zikalabalaba.
jina
Shandalabaseketelelele.
la Yesu.
Naomba tu msongeze viti yote pamoja, watu wasonge hapa katika jina la Yesu. Amri popote Yesu alienda alitenda mema. Kwa nini asikutendee mema jioni ya leo? Kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuziharibu kazi zote za giza. Natangaza jioni ya leo, kila kazi zote za giza katika maisha ya watu wa Mungu zinaenda kukomeshwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako, funga macho yako. Nataka utafakari ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Angalia hiyo shida yako, angalia hali yako. Je, inamshinda Mungu? Inamshinda Mungu? Na kama imshindi Mungu, kwa nini ikuhangaishe? Kwa nini ikukosesha amani? Kwa nini uendelee kuaibika? Hata kama aliyenena ya kwamba hautawahi fanikiwa madamu anaishi. Kunaye Mungu. The greater than he is here. The greater than she is here. Kuliko mwenye aliyenena kinyume na maisha yako, kuna ambaye ni mkubwa kuliko yeye, ako katika ibada hii, katika jioni ya leo. Ambia Mungu, nifungue leo, nifungue katika jina la Yesu. Siendi nyumbani na mahangaiko yangu, siendi nyumbani na kuteseka kwangu. Kila mapepo yanayoninyemelea, yanaonihangaisha, nikiwa kanisa niko sawa, nikirudi nyumbani nanitegea. Iwe imepanda kwenye miti ya nyumbani, iwe kuna madhabahu yenye yako kwa boma, iwe yako pande gani yale, lazima jioni ya leo yataenda kukuachilia katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Nena kwa kumaanisha ukiwa umefunga macho yako. Sema Bwana Yesu, kila madhabahu yaliyoshikilia kilicho changu na kutumia kunitesa, kunihangaisha, jioni ya leo, ewe madhabahu, popote umeinuliwa, iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwenye mabonde, iwe ni kwenye misitu, iwe ni Kwenye miti, iwe ni kwa boma, iwe ni kwenye junction. Jioni ya leo nakuja kwako kwa jina la Yesu, nachukua mamlaka na uwezo, nashika mateka kila madhabahu na aliye nyuma ya hayo madhabahu. Chomeka sasa, chomeka sasa, teketea sasa, teketea sasa. Achilia masomo yangu, achilia afya yangu, achilia ndoa yangu, achilia mume wangu, achilia watoto wangu, achilia mke wangu, achilia wokovu wangu. Fire prayer now. Paza kelele, enda mbele za Mungu, pigana nayo madhabahu, pigana nayo madhabahu katika jina la Yesu. Lakasakatalabayanda lakabababoshekelelele shantalabayanda likabababosekete. Baba, jioni ya leo kwa nguvu za haya madhabahu, wacha ianze kupigana na kila madhabahu ya giza, madhabahu ya mababu, madhabahu ya laana, madhabahu ya mikosi na mateso, madhabahu ya barrenness, madhabahu ya singleness, madhabahu ya divorce. Anza kuchomeka sasa, anza kuteketea. Madhabahu ya umasikini, madhabahu ya magonjwa, chomeka, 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 chomeka. Madhabahu ya watu waliokufa, wanaonihangaisha, wanaonitesa, wanaonitembelea. Fire upon you, fire upon you, fire upon you. Mutaniachilia leo, mutaachilia nyota yangu, mutaachilia hatima yangu, mutaachilia maisha yangu. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, kwa ruhusa yangu jioni ya leo ninakuruhusu uingie ndani yangu, ingie ndani yangu, katakata kila vifungo, kila minyororo walionifunga, katakata kila magonjwa niliyosukumiwa yaniondokee, kila mapepo yaliyosukumwa katika mwili wangu yamefanya kuwa makao. Jioni ya leo na sasa hivi, kwa hiari yangu ninakukaribisha Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa, anza kunifungua, anza kunifungua. Itisha the power of God. Ambia Mungu nitembelee sasa, nitembelee, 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 tembelea maisha yangu, ondoa kila mapepo ndani yangu, ondoa kila vifungo ndani yangu, ondoa kila mateso ndani yangu. Shakatakalalala shakatalabalabala shekelele lakayandelelele zikatakabayaka shakalalala sekelele. Hakuna madhabahu itakutesa tena, hakuna mapepo itakuhangaisha tena. Kuanzia jioni ya leo, lazima ikuachilie, lazima ituachilie, iachilie masomo ya watoto wetu, iachilie nyota zao, iachilie hatima zao, iachilie maisha yao, achilia pesa zetu, achilia, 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 achilia afya yetu, achilia amani yetu, achilia furaha yetu. Enda na aibu yako, enda na mateso yako, enda na kuhangaika kwako, enda na kulia kwako. Ondoka, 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 ondoka jioni ya leo katika watu wa Mungu. Kila pepo toka, kila vifungo toka, kila maagano ya giza chomoka, chomoka, kila maagano ya kimapepo ondoka, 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 ondoka. Inua hiyo mikono yako sasa, shika mkono wa mwenzako na ufunge macho yako. Zakatalabayanda. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya kila mmoja aliyoko katika ibada ya leo. Kuna nguvu ndani yako, kuna nguvu za kuleta ukombozi. Baba, vile nyoka alipouma wana wa Israeli kwenye jangwa na wengi wakafa, na Baba, nyoka wa shaba ukatengenezwa, ukainuliwa, aliyekutazama akapata kupona.
Jioni ya leo umeinuliwa juu ya magonjwa yote Yesu. Umeinuliwa juu ya mahangaiko yote Yesu. Umeinuliwa juu ya mapepo yote Yesu. Umeinuliwa juu ya aibu zote. Umeinuliwa juu ya mateso yote. Yesu, tunakutazamia. Fungua watu wako sasa. Fungua watu wako dadii. Yoyote mapepo imefanya makazi ndani yake, kwa mamlaka ambayo umenipatia katika jina la Yesu, naachilia moto kwa hiyo mwili, naachilia moto kwa hiyo mwili, naachilia moto kwa hiyo mwili, naachilia uwezo wa kiungu. Roho Mtakatifu shuka sasa. Malaika shuka kwa hii mkutano. Malaika wa Mungu shuka kwa hii mkutano. Tunakualika, tunakualika. Tembelea mtu yeyote aliyenaswa kimawazo, akanaswa kiroho, akanaswa kimwili, anza kuteketea sasa. Kila vifungo viteketee, kila vifungo viteketee. Yakatakalabayana shandalabayekelele shakatalalalala shakatalalalabosha likabayandelele lakazakatakabaya shakatalalala yeketelelelele. Every yoke break and scatter, every yoke break and scatter, every yoke break and scatter in the mighty name of Jesus. Lakabababoshekelelele Shatakalaba, wekele mkono likasakata lakalalala yakatakabayata. Kila madhabahu ya giza yanayonena kinyume na maisha yako na familia yako mchana wa leo, fire, fire, ya, chomeka sasa, teketea. Wacha huyu mama akapone, wacha jamii yake ikapone. Kila madhabahu yaliyoinuliwa, fire, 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 lakazakatakaya, achilia nafsi yake, achilia mwili wake, achilia watoto wake. Yes, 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 yes. Naachilia moto, naachilia moto sasa, naachilia moto sasa. Yes, minyororo inakatika, vifungo vinakatika, chochote chako kimewekwa kwenye shrine na ingia ulimwengu wa kiroho sasa. Ninang'oa kila madhabahu ya giza yaliyo nyuma ya kuhangaika kwako mama, nyuma ya kuhangaika kwa watoto wako, inateketea sasa. Zikalabarabara shandalabayanda lakasakata. Yes, mapepo inateketea, inakorogeka sasa, kila madhabahu fire shakatakabayala, maagano yote inasambaratika. Hey, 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 fire, fire, shakata lakabababosha, chomoka, chomoka, fire, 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 fire. Umefunga nini yake? Eh? Umefunga nini yake? Umefunga nini yake? Fire, who are you? We nani? Sema fire. Fire. Elekeza mikono hapa. Baba, naitisha moto kutoka juu mbinguni. Malaika wa vita shuka sasa. Pigana na ufalme wa giza. Pigana na ufalme wa giza. Malaika wa vita shuka kwa haya madhabahu. Shakatakalalala. Shandelelelelele. Lakalalabosha. Zikatakabayada. Kila demons zinaotesa watu wa Mungu zianze kuteketea. Zianze kuteketea. Zianze kuteketea. Teketea in the name of Jesus. Teketea in the name of Jesus. You must surrender. You must return. Kila kitu uliochukua kutoka hawa maisha yao. Yes. Who are you? We nani? Nani wewe? We nani? Eh? Who are you? Eh? Kabla uende wewe ni nani? We nani? Umefunga nini yake? Fire! Shakataka labayala. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Eti nani? Nani? Mwenje. Unatoka wapi Mwenje? Mwenje unatoka wapi? Unatoka wapi Mwenje? Eh? Wapi? Kakamega. Umetumwa ufanye nini kwake? Eh? Umetumwa Mwenje na kuja na mamlaka ya mbinguni, ninakung'oa mpaka na madhabahu yako, ninakung'oa pamoja na madhabahu yako na majini yako na manyoka yako. Anza kuteketea sasa, chomeka, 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 na wote wanaoshirikiana na wao mwenje na wachoma na moto sasa. Fire, shakata, fire, fire. Umechukua nini yake? Umechukua nini yake? Umechukua nini yake? Umechukua nini yake? Fire! Umechukua nini yake? Umechukua nini yake? Umechukua nini? Umetumwa ufanye nini? Eti kunyonya damu. Unanyonya damu yake kivipi? Unanyonya damu kivipi? Eh? Wewe ni mchawi. Aya, rudisha kila kitu yenye umechukua haraka haraka. Fire. Nipatie hapa. Shika mkono. Rudisha kila kitu yake haraka. Surrender. Leta hapa. Lete. Lete kila kitu nipatie kwa mkono hapa. Na ukisema ni nini? Fungua huyu haraka. Mfungue fire. Fungua haraka. Fungua kila kitu yake. Fungua haraka. Fire. Fungua haraka. Fire. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fire. Mwenje teketea. Pamoja mnaoshirikiana na wao. Chomeka sasa. Radi ya Roho Mtakatifu. Chochote kimewafunika. Tuna kirarua. Nguvu zote zimefunika. Tunararua hayo mavazi ya kimapepo. Tunararua. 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 Shout fire. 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 Chomeka sasa. Chomeka. Kila madhabahu yaliyoinuliwa, iwe ni chini ya maji, kwenye milima. Fire. Leta vitu vyote haraka haraka. Leta. Leta haraka. Piga magoti chini. Piga magoti. Inua mikono juu. Surrender to the Almighty God. Bring everything yenye umechukua haraka. Lete. Lete. Fungua, fungua akili yake. Fungua akili. Fungua akili. Fungua roho yake. Toa ile vazi la kimapepo. Chochote mlitumia kuinua damu, toa. Toa haraka. Toa hiyo necklace. Toa hiyo necklace kwa shingo. Toa yote haraka. Toa yote. Toa hiyo crown. Toa yote. Moto. Fire. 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 Tunawachoma, tunaharibu ufalme wenu kabisa kabisa. Leo tunachoma, tunaachilia radi ya kwanza, achilia radi ya pili, achilia radi ya tatu, achilia radi ya nne, achilia radi ya tano, achilia radi ya sita. Fire! Fire! I command you now, pack up your load. Funga virago zako zote, funga virago zako haraka, funga, funga, funga. Utaki? Utaki? Why? Kwani utaki? Kwani utaki? Eh? Kwani utaki? Funga virago zako zote haraka na kuamrisha in the mighty name of Jesus. Fungua huyu binti, fungua Bahati haraka.